This is a BMTV.
Wanatozwa ni kama kila mmoja anapanga namna anavyotaka, na matokeo yake kutakuwa na malalamiko mengi. Watu wengi kidogo hawaridhishwi na hilo, na utakuta malalamiko ya wapangaji ni mengi, kwa maana ya kwamba hakuna mahali ambapo kuna uratibishi wa kodi hizi za mapango ambazo zipo. Kwa hiyo sera hii itakapokuwa imekuja, basi itakuwa pia imeweka bayana namna bora ya kuweza kuratibu au kuweza kusimamia sekta hii ya nyumba, na hasa katika swala zima la upangaji na utozo wa kodi ambazo zinakuwepo. Naomba nizungumzie pia sera hii mpya itahimiza ujenzi wa nyumba za gharama nafuu za kupangisha ili wananchi waweze kumudu kodi kama nilivyoeleza, zikijumuisha makundi mbalimbali katika jamii wakiwemo wanawake, vijana na wenye mahitaji maalum. Rai yangu kwa wananchi na wadau wote ni kuwa mjitokeze kwa wingi kutoa maoni ya mapendekezo yenu ya kuboresha sera ili kuweza kutoa maoni ambayo yataweza kusaidia, kwa sababu mchakato wa maandalizi unaendelea na lazima kila jamii pande zote za nchi wataguswa. Basi pale ambapo utasikia sasa tunakusanya maoni pengine kutaka kuboresha, basi mjitokeze kwa wingi ili basi hatimaye sera hii itakapotoka iwe imeshaingiza maoni ya wananchi na kuweza kuwa sera ambayo itakuwa imegusa au itakuwa imejibu changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Kwa hiyo muda ukiwadia, ushiriki wenu ni muhimu. Napenda pia nizungumzie madhumuni ya siku ya makazi kufuatia kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ni kuhakikisha kuwa sera zetu za nyumba na makazi zinazingatia mambo muhimu yafuatayo. La kwanza ni kuwa na nyumba na makazi bora yenye huduma za msingi za jamii. Mara nyingi makazi yetu tunaona jinsi yalivyo, na hasa katika ujenzi ambao unaendelea bila mpangilio, huduma za jamii hakuna. Pia tunahitaji kuwa na mazingira salama ya kuishi kwa watu wote, hasa makundi yenye mahitaji maalum. Haya yatazingatiwa katika sera hiyo. Lakini pia upatikanaji wa usafiri na nishati endelevu zenye gharama nafuu. Lingine ni kukuza, kulinda, kuhifadhi maeneo ya wazi mijini na uwepo wa hewa safi ya kutosha. Wote ni mashahidi, hakuna mahala ambapo watu wamepaacha salama, na hasa katika maeneo yaliyotengwa ya wazi, mengi yamevamiwa, na hii yote inafanya mazingira yetu yasionekane mazuri. Kunakuwa na uchafuzi mkubwa wa hali ya hewa kutokana tu na kukiuka kile ambacho kinakuwa kiko katika mpango rasmi ambao unakuwa umewekwa. Swala jingine ni upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa na mfumo thabiti wa uondoshaji wa maji taka na usimamizi thabiti wa taka ngumu. Kwa vyovyote katika makazi yetu ni lazima haya yote yanahitaji kuzingatiwa. Huwezi kuwa na mji ambao una makazi ambayo hayana utaratibu wa namna ya kukusanya taka ngumu na zile taka za maji, namna ya udhibiti wake. Kwa hiyo lazima unapokuwa na makazi mazuri, lazima pia uwe umeshaweka taratibu hizo za kuweza kuonekana kwamba miji yetu inakuwa mizuri, safi na salama, lakini inakuwa na maji safi na salama ya kunywa. Lingine ni kuimarisha upangaji miji na kuboresha makazi duni na kuongeza fursa za ajira. Kadri unavyozidi kubadilisha hali ya mji, ndivyo jinsi unavyozidi kuleta ajira kwa watu wengi kwa namna tofauti tofauti kutokana na fursa iliyopo. Wote ni mashahidi kwa takriban 70% ya wakazi wa mijini wanaishi katika maeneo yasiyopimwa, na baadhi wamejenga nyumba katika maeneo hatarishi yasiyo na huduma za msingi kama vile barabara, maji safi, umeme na uondoshaji taka. Aidha, huduma kama vile shule, masoko, zahanati, viwanja vya michezo, maeneo ya kupumzikia, sehemu za ibada na kadhalika, nayo pia hayatoshi. Nitoe rai kwa mamlaka za upangaji kuongeza kasi ya kupanga, kupima, kumilikisha wananchi maeneo yao na kuyawekea miundombinu ya msingi. Na hapa tuna changamoto kubwa kwa sababu halmashauri zetu nyingi hazijaweka kipaumbele katika swala zima la upangaji, Kupima na kumilikisha ardhi yanafanyika kama vile zimamoto. Pale kunapokuwa na watu wengi wanahitaji, ndipo hapo unaona zoezi linafanyika. Lakini swala la msingi ni kwamba waweke swala zima la upimaji na upangaji miji kama kipaumbele katika maeneo yao, kwa sababu hii itarahisisha pia katika swala zima la kuondokana na ujenzi holela, katika swala zima la kuweka miji ambayo imepangika na ina miundombinu yote katika maeneo yao. Sasa ukiweka kama ni kitu cha ziada tu kwamba pengine wewe umeelekeza kwenye masuala mengine ukasahau kwamba unatakiwa kupanga mji wako, ni wazi tutajikuta makazi holela yanaongezeka. Kwa hiyo nitoe rai kwa halmashauri, swala zima la kupanga, kupima na kumilikisha ardhi kwa wananchi iwe ni kipaumbele, ili mwisho wa yote basi watu waweze kupata makazi mazuri lakini yaliyopangika katika utaratibu wa mipango miji. Ndugu zangu, serikali kupitia wizara yangu na kwa kushirikiana na halmashauri za miji imeanzisha programu ya taifa ya kurasimisha na kuzuia ujenzi holela. Lengo la programu hii ni kuzuia ukuaji na ongezeko la makazi holela kwa kuhakikisha uwepo wa huduma za jamii na za kiuchumi ili kuboresha usalama wa miliki na ardhi katika maeneo yasiyopangwa. Na kwa kuanzia tayari miliki 44,039 katika eneo la Kimara na Mbezi zimetambuliwa. Na kati ya hizo miliki zipatazo 6,000 zimeandaliwa mipango ya urasimishaji na wananchi wamehamasishwa kuchangia gharama za upimaji, na wananchi wapatao 102 wamepatiwa hati zao za kumiliki ardhi. Zoezi hili litaendelea katika maeneo mengine nchini. Wito wangu kwa wananchi ni kuwa wawe tayari kushiriki katika kuanzia hatua ya upangaji, upimaji na kuchangia gharama kadi makubaliano, ili hatimaye waweze kupata hati miliki. Na ninaomba nitoe ufafanuzi katika swala zima la urasimishaji. Wizara inafanya zoezi la urasimishaji katika yale maeneo ya miji ambayo yamejengeka kiholela. Lakini wizara haitakuwa na zoezi hili endelevu kwa maana ya kwamba kila mwaka tutaendelea kurasimisha. Kwa hiyo rai ya wizara ni kuhakikisha miji yetu imepangwa kwa maana ya kwamba imepimwa, imepangwa na watu wanamilikisha. Na pale ambapo mji unakuwa tayari una mpango wake kabambe wa eneo husika, kwa maana kuwa na master plan, zoezi la urasimishaji haliwezi kufanyika kwa sababu tutazingatia ule mpango kabambe ambao mji husika umejiwekea. Kwa hiyo zoezi hili si kwamba basi watu waendelee kujenga wakiwa na imani ya kwamba wizara itarasimisha. Upo ukomo wake, na si maeneo yote, ni maeneo yale ambayo ujenzi wake holela umekuwa kwa kasi na ni katika miji. Na pale tunapozindua master plan au katika miji iliyo na master plan hatutafanya urasimishaji. Kwa hiyo watu wasije wakasikia wakasema kwamba zoezi la urasimishaji litaendelea katika maeneo yote. Nadhani hilo tuliweke bayana ili basi wananchi waweze kuelewa. Ndugu wananchi, serikali yetu pia imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa waendelezaji miliki binafsi. Changamoto iliyopo kwa sasa ni uwezo mdogo wa wananchi kuweza kumudu gharama za kununua nyumba na kukopesheka, gharama kubwa ya upatikanaji wa ardhi yenye miundombinu ya msingi. Baadhi ya waendelezaji miliki wametumia fursa hii kujenga nyumba kwa ajili ya makundi mbalimbali yakiwemo Shirika la Nyumba la Taifa ambalo kati ya mwaka 2010 mpaka 16 wamejenga nyumba takriban 1841 za gharama nafuu na nyumba 2823 kwa watu wenye kipato cha kati katika mikoa 24 ya Tanzania. Tunao pia wenzetu Watumishi Housing ambao nao wamejenga nyumba 711 nchini kwa ajili ya watumishi wa umma. Tunayo mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo nao wamejenga nyumba 955 na waendelezaji miliki binafsi nao wamejenga nyumba 121 ambao wamejenga nyumba zipatazo 517 katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa takwimu hizi nikizisoma bado utaona kwa tafiti zilizofanyika kwamba angalau tunahitaji kuwa na nyumba 200,000 kila mwaka, lakini hizi nyumba ukizijumlisha zote hazijaweza kufikia hata 10,000. Kwa hiyo bado ni kwamba tunayo changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi ya ujenzi wa nyumba. Kwa kupitia pia siku hii ya makazi duniani, niwaombe na kuwataka mashirika yote yanayohusika na ujenzi wa nyumba ikiwa ni pamoja na taasisi binafsi, tuongeze kasi ya ujenzi wa nyumba ili kuweza kuziba pengo lililopo. Tukiweza kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba itatusaidia kuwafanya watu wawe na makazi bora, lakini si bora tu, lakini pia yanakuwa katika maeneo yaliyopangika na yaliyo na miundombinu yote. Nitoe wito pia kwa wananchi kutumia fursa iliyopo ya mikopo ya nyumba, kununua nyumba hizo kupitia benki za biashara zipatazo 30 ambazo zimeingia makubaliano na waendelezaji milki hao kwa kukopesha wananchi. Tunazo benki nyingi ambazo zinafanya kazi hiyo, nitataja chache tu pengine. Tunao Azania, tunao CRDB, tunao NMB na listi iko ndefu kweli kweli. Mabenki yako 30 ambayo yapo. Sasa katika hili nitaomba pia mtayaweka katika matangazo rasmi ili watu waweze kujua. Kuna wengine hawajui kwamba akitaka mkopo wa nyumba anapata wapi, lakini tunazo benki nyingi zipatazo 30 ambazo hizi zinakopesha. Kwa ni jukumu la wananchi, ni jukumu la taasisi husika, ni jukumu la halmashauri zetu kuweka wazi fursa hizi kwa wananchi ili waweze kujua akitaka mkopo wa nyumba anaenda kuona benki gani na aweze kujua masharti yake yako namna gani ili aweze kupata fursa hiyo. Ndugu wananchi, serikali yetu pia imeanzisha mfuko wa mkopo wa mikopo midogo midogo ya nyumba kwa ajili ya kutoa mitaji kwa taasisi za fedha zinazotoa mikopo midogo midogo kwa masharti nafuu kwa ajili ya kujenga, kukarabati ama kununua nyumba. Taasisi 4 zimeshapewa mitaji ya kiasi cha shilingi bilioni 10 mpaka sasa na zimetumia mtaji huo kukopesha wananchi 574 mpaka tunavyoongea hivi sasa. Taasisi hizo ni Yetu Microfinance, Dar es Salaam Commercial Bank, DCB Commercial Bank, EFC Tanzania Microfinance Bank na Mukoba. Ninatoa wito kwa wananchi kujiunga na kuanzisha vyama vya ushirika wa nyumba ili waweze kupata mikopo kwa urahisi sana. Na niwapongeze sana wenzetu wa ushirika huu wa nyumba wa chama cha ushirika cha Mwenge ambao kwa muda mrefu wamefanya kazi hii vizuri na kazi yao inafanyika vizuri. Japokuwa wameleta bahasha hapa ina peji zaidi ya 10, zote ni changamoto. Sasa sababu wamezileta mezani hapa, siwezi kuzitolea majibu kwa sababu itabidi nizipitie alafu tuone tunatoa majibu gani, lakini tunawapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya. Ndugu wananchi, ili kupunguza gharama za nyumba, mamlaka ya upangaji zitenge ardhi ya kutosha na kushirikisha taasisi zinazohusika na uwekaji wa miundombinu ya msingi ikiwemo barabara, maji na umeme. Na hivi karibuni wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya 5, Dr. John Pombe Magufuli alitoa agizo kwa halmashauri zote nchini kuweka miundombinu ya msingi katika maeneo ya miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Na hii iliwekwa wazi, lakini haina maana ya kwamba miundombinu ile ikishawekwa itakuwa ni kwa ajili ya Shirika la Nyumba la Taifa. Itakuwa pia ni kwa ajili ya taasisi zote ambazo zinafanya kazi hiyo. Lilipewa kipaumbele kwa sababu ya kazi ambazo zinafanyika sasa, na ni shirika pekee ambalo liko rasmi kitaifa kwamba shughuli yake ni ya kujenga nyumba tu, haina biashara nyingine. Kwa hiyo pale ambapo wanahitaji kuwekeza katika maeneo, lazima halmashauri husika iwe imefanya maandalizi ya miundombinu na makampuni mengine au mashirika mengine yanayotoa huduma yaweze kupeleka huduma kama za maji, umeme, barabara ambayo pia iko chini ya halmashauri. Tunao wenzetu Watumishi Housing wanajenga nyumba katika mikoa yote.
Tuna hifadhi za mifuko ya hifadhi ya jamii, nao wanajenga. Tunao watu binafsi. Kwa hiyo ukisharahisisha kuweka miundombinu katika maeneo ambayo nataka tujenge nyumba, itarahisisha pia kupunguza gharama kwa mlaji. Manake sasa hivi pengine gharama zinaweza zikawa kubwa, watu wanalalamikia kubwa, lakini ni kwa sababu ya maandalizi ya mwanzo wa kujenga nyumba mpaka ukamilishaji wake. Kwa hiyo rai yangu katika siku hii ya makazi duniani ni halmashauri zote kutii agizo la Mheshimiwa Rais kwa kuweka miundombinu ya msingi katika miradi yote au katika maeneo yote ambapo miradi ya nyumba itakwenda, ambao wanasaidia katika juhudi za serikali katika kuwezesha upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu, zikiwemo taasisi za fedha ambazo hapa pia zimetambulishwa, hapa zimekuja, na wasambazaji wengine wa vifaa vya gharama nafuu. Wapo pia waendelezaji wa miliki na watoa huduma mbalimbali. Ni washukuru ya wamiliki hawa wa vyombo vya habari ambao wanaonyesha taarifa hizi kuwafikia wananchi kwa usahihi na kwa wakati. Kwa pamoja, kila mmoja akitekeleza wajibu wake. Kama we ni mpashanaji habari, unapasha habari ukalifanya, wewe ni mtoa huduma ukafanya. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata makazi bora na kwa gharama nafuu. Tunayafikiaje rai hiyo ya kuwa na makazi bora na ya gharama nafuu? Ni pale ambapo taasisi zote zinazojihusisha na ujenzi wa nyumba, utoaji wa mikopo, lakini hata wale ambao wanafundisha wengine kuweza kufuatilia tafiti tulizonazo na kuweza kuziweka katika utekelezaji na sio kuweka kwenye makabati yetu, itatusaidia sana kupunguza gepu hii kubwa tulilonalo. Nyumba milioni 3 si rahisi kuzipata kwa wakati mmoja. Kama nilivyosema, tuna taasisi zaidi ya 10 zinashughulika na ujenzi wa nyumba, lakini mpaka leo hawajafikia hata nyumba 10,000. Sasa ni lini tutafika katika hatua hiyo tunayoitaka? Kwa hiyo rai yangu siku ya leo ya makazi iwe ni chachu ya kuweza kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, lakini iwe ni chachu ya halmashauri zetu kuongeza kasi ya upimaji na upangaji pamoja na umilikishaji wa maeneo yao, ili watu waweze kujenga nyumba zao katika maeneo yaliyopangwa, watu waweze kujenga nyumba kwa kasi ambayo kila mmoja anahitaji, lakini pia watu waweze kupata huduma za jamii na maeneo yanayofikika kwa urahisi kwa kuwa na miji iliyopangika. Tukiweza kufanya hivyo, basi Tanzania mpya hii tunayokimbilia viwanda tutaipata pale ambapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Nimalizie kwa kuwashukuru na kusema asanteni kwa kusikiliza, na tuendelee na program kama ilivyopangwa ili tuweze kuwa na majadiliano hai ambayo yanaelekea kwenye kuboresha, lakini mwisho wa yote itatufanya pia kuelekea katika kuboresha sera yetu ya nyumba ambayo iko katika mchakato. Mawazo yenu na ushiriki wenu tutauheshimu sana katika kuhakikisha kwamba tunapata sera iliyo bora. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante, asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Shirika cha Ujenzi wa Nyumba Mwenge ni mwanachama kuanzia mwaka 1973. Wale walionunua hawakuamini kujiunga na wanachama. Chama chetu kimeanza mwaka 1971 na kimeendelea mpaka leo. Tulianza na mkopo wa awali wa shilingi milioni 2.5 kutoka benki iliyokuwa ya nyumba, Tanzania Housing Bank. Mkopo wake ulikuwa muda mrefu na wa riba nafuu. Tumejenga nyumba katuli 435. Kwa nyumba moja gharama yake ilikuwa shilingi 12,000. Mtashangaa sana, lakini wanachama waliweza kumudu kulipa kodi hizo. Tumekwenda hivyo, baada ya kufikia mwaka 2007 chama kikaenda katika maboresho makubwa sana ya upanuaji. Kwa hivyo chama tukajijenga upya baada ya serikali kubadilisha sheria za vyama vya ushirika 2003 na kanuni zake 2004. Hapo chama vyama vya ushirika vikapata mwelekeo mpya na wa maendeleo. Kwa hivyo chama chetu kabadilisha masharti ya chama, tukaingia sasa katika ujengaji wa nyumba kwa wanachama na uwekezaji mkubwa. Sasa hivi tuna eka 222 Chalinze na tumepima viwanja zaidi ya 500 453. Katika viwanja hivyo kuna viwanja vya makazi, vya biashara na viwanja vya michezo, vya huduma za jamii na viwanja vya uwekezaji. Tatizo kubwa linalotukabili sasa hivi ni riba na muda wa ukopeshaji. Muda wa ukopeshaji unataka uwe mrefu ili mwananchi alipe kwa nafuu. Kwa mfano mkopo tukalipa sisi nyumba zetu tunategemea kujenga Chalinze, zitakwenda baina ya milioni 28 mpaka 30 na ukiwa mkopo muda mrefu mwanachama anaweza kumudu kulipa shilingi 50,000 kila mwezi. Lakini ukiwa muda mfupi itabidi alipe kwenye 250,000 kila mwezi, atapata wapi kutoka nayo? Kwa hivyo lengo la serikali wanaotaka kwamba nyumba zijengwe, pengo la kutimiza nyumba 200,000 kwa kila mwaka halitafikiwa, kwa sababu watu wa chini ndio wenye mahitaji ya kujenga nyumba, kulipiwa kujenga nyumba, lakini pesa kipato chao kidogo. Kwa hivyo wazidishe muda wa ukopeshaji na wapunguze riba. Riba itapokuwa chini ya 15%, Mtanzania yote anaweza kulipa, na mradi tu deni leo muda mrefu. Jina naitwa Ramadhani Abdalla Mdengo. Mdengo. Cheo changu ni mjumbe wa bodi ya chama cha ushirika cha ujenzi wa nyumba Mwenge.
Housing ni taasisi ya serikali ambayo inajenga na kuuza nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia hivi sasa tumefungua mlango kwa wale wachangiaji wa mifuko ya jamii ikiwemo PPF, PSPF, LPF na GPF. Nyumba zetu tuna miradi Dar es Salaam, tuna miradi Mwanza, tuna miradi Dodoma ambao ni mpya huko kwenye eneo hapo la kisasa. Lakini pia tuna mradi Morogoro Mkundi, na nyumba zetu ni za bei nafuu na ni nzuri sana. Tungependa kuwakaribisha Watanzania wote na watumishi wa umma waweze kuweza kununua hizi nyumba zetu na wasikose fursa hii. Karibuni sana Watumishi Housing. Asante.
Watumishi Housing imeanza mwaka gani au ina muda gani toka imeanza?
Okay, Watumishi Housing so far imeanza toka 2013. Sasa hizi upiga hesabu it's almost ni kama miaka mitatu na kitu, na lengo hasa kabisa ya kuanzishwa ni kwa ajili ya kujenga na kuuza nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia hivi sasa pia tumefungua wigo kwa watumishi ambao si wa umma lakini wawe wanachangia kupitia mifuko ya jamii.
Gharama zake au riba zake zinakuwa asilimia ngapi?
Okay, nyumba zetu gharama yake hapa ni ya bei hapa nafuu sana. Tuna nyumba kuanzia milioni 33 na kuendelea. So you can imagine kwamba nyumba milioni 33 unapata ya vyumba vitatu, unapata ikiwa ina jiko, ikiwa ina master na sehemu hapa eneo hapa la nje. Lakini pia unaweza ukapata nyumba ya apartment ambayo ni nzuri tu na bei inaanza milioni 45. Kwa upande wa Dodoma tuna nyumba ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo nyumba ya vyumba vitatu mtumishi wa umma anapata kwa milioni 46 tu. Inakuwa ni nyumba kubwa, ina vyumba vitatu, inakuwa ina public, ina choo cha public, inakuwa ina master moja na pia nafasi ya nje ambayo anaweza kujizungushia ukuta yeye mwenyewe.
Mnatoa kwa mkopo au mnauza keshi?
Okay, na njia za malipo ziko, unaweza kama mtumishi au mnunuzi ambaye yuko tayari kununua, kama ana hela mkupuo anaweza akalipa kwa mkupuo, lakini kingine pia anaweza akalipa kwa installment, yani akajenga na sisi. Wakati tunapoanza kujenga nyumba hizi, naye akawa ana deposit taratibu mpaka ujenzi utapoisha, anaweza akaamua amalizie yote. Njia nyingine anaweza akalipa kwa mpangaji mnunuzi, analipa kuanzia mwaka moja mpaka miaka 25. Hii inamrahisishia mtumishi, badala ya kwenda benki anakuwa anatulipa sisi moja kwa moja na interest iko chini sana ya bei nafuu. Njia ya mwisho, mtumishi akiona kwamba okay, yeye kwamba hizi nyumba hazitaki zote, anaweza akapitia benki. Benki watamkopesha kulingana na income yake ambayo anayo, na tuna benki washirika wetu ambao ni CRDB, Azania Bank, NMB. Yes. Kwa hiyo akienda hapo atajipatia interest nzuri tu, kwa sababu interest zao zinaanza kuanzia asilimia 15.
Hii mpangaji mnunuzi maana yake anakuwa analipa kidogo kidogo kila mwezi au ndio ile anakuwa mnapoanza kujenga?
Okay. Mpangaji mnunuzi anakuwa analipa wakati yuko ndani ya nyumba, analipia kwanza 5%, asilimia nyingine anakuwa analipia wakati akiwa Ndani ya nyumba, kwa analipia kwa muda wa miaka 25. Lakini labda akasema ndani ya miaka 25 amepata labda hela nyingi, labda lump sum labda milioni 5, anaweza akatutia sisi hiyo, na akiweka hiyo inafuta interest kwa asilimia kubwa sana, na mkopo wake tunampangia kwa upya tena, wakati huku miaka inakuwa imepungua zaidi. Asante sana, nashukuru sana.
Wa msanifu wa majengo Geoffrey Munyaga, ni kaimu mkurugenzi mkuu Wakala wa Taifa wa Utafiti wa Nyumba Bora na Vifaa vya Ujenzi. Tuko hapa kama sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Makazi Duniani, na hasa kuja kuonyesha tunafanya nini kwenye kuelekea kwenye kauli mbiu ya mwaka huu, sera za makazi, makazi ya gharama nafuu. Na kama mnavyoona, tumekuja na baadhi ya machapisho ambayo tumeyatoa, lakini tuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatengeneza kutoa elimu kwa ujumla kwa wananchi. Nini tunachofanya kule kwenye wakala, kwa maana ya tafiti tunazozifanya, huduma tunazozitoa, ili wale ambao watakuwa tayari wanakuja ofisini kwetu, tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana nao katika kufikia lengo la makazi bora na ya gharama nafuu. Ni wakala wa serikali ambao umeanza rasmi mwaka 2001 kama wakala wa serikali, lakini kabla ilikuwa ni kituo cha utafiti wa nyumba bora na vifaa vya ujenzi, na tunahusika na utafiti wa nyumba pamoja na vifaa vya ujenzi, na tunajielekeza zaidi kwenye vifaa vya ujenzi vya gharama nafuu vinavyopatikana hapa nchini, tukijua kwamba hivyo ndio vinawaelekea zaidi wananchi ambao wenye kipato cha chini. Lakini huduma zetu vile vile hata kwa watu wenye kipato cha kati wanakuja wanapata hizo huduma. Tuko Mwenge barabara ya Sam Nujoma, kutoka ile njia panda ya kuelekea Tegeta ni kama mita hazizidi 400, na hatujawa na ofisi zote mikoani bado. Kwa sasa hivi tunafanya kazi zetu kutokea pale Mwenge. Tuna mpango wa kufungua baadaye ofisi za kanda, lakini kwa sasa bado tuko hapa hapo Mwenge.
Mimi naitwa Hussein Mataka, ni fundi sanifu ujenzi, na hii mnaiona hapa ni mashine kwa ajili ya kutengenezea wafu slab. Tunaposema wafu slab ni slab ambayo inatengenezwa kujenga kwenye floor za ghorofa bila ya kutumia nondo, na zenyewe zinatengenezwa kwa kutumia sementi, chipping na mchanga, ambazo kwa kawaida huwa zinatengenezwa bila ya kutumia nondo, lakini zinaweza kutengenezwa kujenga ghorofa yote ambayo watu wanaweza kutumia kwa matumizi yoyote yale. Lakini mbali na wafo, tuna flemu mpya kabisa za zege. Flemu za zege hizi zinatumika katika milango. Kwa hiyo baada ya kutumia flemu za mbao, sasa tumeona kutokana na mbao zinazidi kuadimika, lakini pia ukataji wa miti umekuwa mkubwa, lakini pia hata udumuji wake inakuwa ni sio wa muda mrefu. Kwa hiyo tumekusudia sasa kutengeneza flemu za zege ambazo zitatumika kwenye kufungia milango ambazo zinachukua muda mrefu na ni bora zaidi ukilinganisha na zile za mbao. Lakini kutokana na hali halisi ilivyo, pia kwa sababu sisi ni wakala wa nyumba, kwa hiyo tunahusika zaidi na utengenezaji wa matofali. Matofali yanayofungamana, tunasema matofali ya interlock, ambayo kwa kawaida yenyewe yanatumia udongo na saruji. Na kwa sasa tuna mashine za aina mbili. Kuna mashine moja ambayo inatumia diesel, lakini mashine nyingine ni manyo ambayo ni wanatumika watu tu bila ya kutumia nguvu ya diesel. Kwa hiyo hizo ni mashine mbili ambazo zinaweza. Kwa hiyo sasa utofauti wake wa hizi mashine, moja ambayo inaweza kutumika hata na watu wa kipato cha chini kabisa kutokana na gharama zake nafuu, lakini ile nyingine tunakusudia zaidi kama mtu anataka kufanya uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo hiyo inatumia diesel ambayo yenyewe inatengeneza matofali mawili kwa wakati mmoja. Mashine za kutengenezea matofali ni kama hii hapa mnaoiona, ambayo hii ni mashine manyo, lakini hii kubwa inayoonekana hapa pembeni yake, hii ni mashine ya diesel ambapo ni diesel engine, inaweza kutengeneza matofali mawili kwa wakati mmoja. Sisi kwa kawaida makao yetu makuu, sisi tuko chini ya Wizara ya Ardhi, lakini tunapatikana idara yetu, wakala wetu huko Mwenge, ile Sam Nujoma Road ndio tunakopatikana. Lakini pia tuna mikoani, hatuna mawakala, lakini huduma zetu zimeenea mpaka mikoani. Mtu anapotaka huduma huwa inafika mpaka huko alipo. Sisi tunaitwa ni Wakala wa Taifa wa Nyumba Bora na Vifaa vya Ujenzi, au kwa kifupi tunaitwa NHBRA, National Housing and Building Research Agency.
This is a BMTV.